Nizungumzie, kuna watu aina mbili. Kuna watu wanaowekeza muda wao kwa jambo fulani na watu ambao hawawekezi muda wao kwenye jambo fulani. Unajua, katika maisha unatakiwa kwamba uwekeze muda wako mwingi kwa kile unachokifanya. Unakuta watu wengi hawawekezi muda wao katika vile vitu wanavyovifanya, bali wanawekeza muda wao kwa vitu ambavyo hawavifanyi. Biblia inasema tuukomboe wakati. Wakati ni wa muhimu sana. Kadri siku zinavyoendelea, lazima twende na wakati na majira. Biblia inasema katika chini ya jua Mungu ameweka wakati, wakati kwenye kila kusudi ambalo Mungu ameliweka hapa. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati, lakini Mungu amekuweka, huu ni wakati wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unawekeza muda wako kwenye vitu vya msingi zaidi kuliko kuwekeza muda wako kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Naamini kabisa ukiwekeza muda wako kwenye vitu ambavyo vya msingi, Mungu atakubariki kazi ya mikono yako, Mungu atakubariki biashara yako, Mungu atabariki kazi yako, kwa sababu tayari umejitoa kwenye kazi ambayo Mungu aliyokupa na umewekeza muda wako. Wekeza muda wako mwingi sana, ndio utakuja uone mpenyo wa kimaisha, utaona mpenyo wa kibiashara, utaona mpenyo Mungu akifungulia, na hakika yake utamwona Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.